Uongozi wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Suka Kimara jijini Dar es Salaam umedhamiria kutoa huduma za upimaji wa afya bure kwa wananchi, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha wananchi kutambua hali zao za afya kila wakati na kuchukua tahadhari dhidi ya magonjwa nyemelezi. Wakizungumza wakati wa mkutano wao na waandishi wa habari, baadhi ya wawakilishi wa kanisa hilo wamesema zoezi hilo litaendeshwa na wataalamu kutoka hospitali ya Ocean Road kutoka jijini Dar es Salaam.
Naitwa Julius Gaspar, ni mzee wa kanisa, ni miongoni mwa wazee wa kanisa la pale kanisa la Waadventista wa Sabato Suka. Kanisa letu la Waadventista wa Sabato lina malengo ya kuwahudumia watu katika sehemu, katika nyanja mbalimbali. Linahudumia watu kiroho, linahudumia watu kimwili na linahudumia watu kijamii. Tunapofanya huduma hizi tunalenga maendeleo ya watu waweze kumwabudu Mungu katika hali iliyo nzuri, kwa maana ya kwamba waweze kumwabudu Mungu katika hali ya kiroho, waweze kumwabudu Mungu kwa miili yao, na pia waweze kumwabudu Mungu katika jamii wanazoishi. Sisi tukaona kwamba kwa sababu hospitali ziko mbali, basi tuchukue hatua moja ya kuweza kuwahudumia watu kwa ajili ya kuwapima. Kwa hiyo tukaona tutengeneze tukio maalum la kuweza kupima watu katika eneo hili la jirani na kanisa letu. Kanisa letu la Suka liko katika eneo la Suka. Kwa hiyo tukaona tufanye sehemu ambayo ni nzuri, ambayo itafikika kirahisi, ambayo ni pembeni tu mwa barabara ya Morogoro Road katika eneo la Stopover. Kwa hiyo hapo ndipo tutafanya hilo tukio, na tukio hilo lipo katika siku ya Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni, na watu wote wanakaribishwa, wa dini zote, wa rangi zote na mtu yoyote yule, hakuna ubaguzi wowote, na hizi huduma zitatolewa bure. Wa wilaya pamoja na mkurugenzi kwa ajili ya kuwa nao katika siku hiyo, ndio mkuu wa wilaya atazindua upimaji huu. Kwa hiyo ni suala linalofahamika kiserikali, sio suala la kukurupuka. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao wana nafasi waweze kujijua afya zao ili wasaidie kuchukua hatua ya endapo kuna hitaji la matibabu waweze kwenda kwenye taasisi za vyombo vya matibabu waweze kupata huduma hizo.
Jina langu naitwa Luka George Mabera. Eneo la kwanza ambalo upimaji utafanyika, tutafanya vipimo katika saratani ya mlango wa kizazi. Tutakuwa na vipimo vya saratani ya mlango wa kizazi, lakini pia kutakuwa na vipimo vya saratani ya tezi dume kwa njia ya damu, lakini pia kutakuwa na upimaji wa kisukari, kutakuwa na upimaji wa shinikizo la damu, lakini pia kutakuwa na upimaji wa homa ya ini, na hapa kutakuwa kuna chanjo pia ya ugonjwa wa homa ya ini. Kwa nini ni magonjwa ambayo yanagusa sana jamii na imekuwa ni changamoto kubwa, na ndio maana kama kanisa kwa namna moja au nyingine tukaona huwezi ukamhubiria mtu ikiwa afya yake haijawa sawa. Kwa hiyo lazima ili huyu mwananchi awe kamili kiroho, ni lazima pia afya ya kimwili iwe kamili, na ndio maana kama kanisa sasa likaja na huu utaratibu wa upimaji wa afya kwa kushirikiana na taasisi ya Ocean Road. Na chanjo ya homa ya ini itakuwa na gharama kidogo ambazo kwani utaratibu wa serikali kuna gharama, lakini pia kwa siku hiyo kutakuwa na punguzo la hiyo gharama, kutakuwa na ofa kwamba chanjo ya homa ya ini itatolewa kwa shilingi 10,000 tu, na kwa sababu kuna mwendelezo wa hizo chanjo, watakao kuja kupata hiyo chanjo nafikiri watafahamishwa vizuri hiyo siku ya tukio kwamba chanjo inayofuata, kwa maana kuna hatua zile za chanjo. Kwa chanjo ya kwanza itatolewa siku hiyo. Ukishalipa hiyo shilingi 10,000, hatua inayofuata utaelezwa kwenda za taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa ajili ya vipimo kwa gharama ile ile ambayo umekwisha kuitoa wapi katika tukio hilo la upimaji wa afya siku hiyo Suka, hiyo shilingi 10,000 stop over. Ukishatoa hiyo gharama yako, ni hiyo hiyo itahudumia kwa hizo chanjo zote ambazo utaenda kuzipata. Utachagua wewe aidha uende Muhimbili au Ocean Road na mahali popote ambapo utaenda kupata hiyo chanjo ya homa ya ini, utaenda kwa gharama ile ile ambayo umetoa shilingi 10,000 katika tukio hili la upimaji wa afya utakaofanyika pale Stopover. Kwa hiyo kwa haraka sasa nitoe wito kwa wote ambao wanajamii wote ambao wanatazama habari hii ni kwamba tunawaalika sasa wakazi wote wa eneo la Dar es Salaam ili waweze kuhudhuria hii tukio la upimaji wa afya. Ni tukio kubwa ambalo madaktari bingwa watakuwepo. Tunakusudia pia kuwa na madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, tunakusudia kuwa na madaktari bingwa pia wa magonjwa ya watoto. Kwa hiyo itakuwa tukio kubwa, nialike watu wote ambao wanasikiliza taarifa hii waweze kufika hiyo siku ya tarehe 26 viwanja vya Stopover pale karibu na stendi ilipo. Ukifika tu stendi utakuta manake tutakuwa tumeshaandaa mazingira ambayo mtu yeyote akifika atajua kwamba hapa kuna tukio ambalo linafanya nini, linaendelea. Na mawasiliano ambayo wanaweza kutumia sasa ili kuweza mawasiliano wanaweza kutumia ili kuweza kufika katika eneo letu. Nataja haraka haraka namba ambazo zitatumika. Namba ya kwanza ambayo itatumika kwa ajili ya mawasiliano kwa tukio hilo ni 0784 54 57 46, 0784 54 57 46. Hii ni namba ya mmoja wa waratibu wa huduma hii ya upimaji, na namba inayofuata ni 0684 88 22 90. Hii ni ya mzee wa kanisa, kanisa la Waadventista wa Sabato Suka. Na jambo lingine ambalo nisisahau, huduma hii imeandaliwa na kanda. Katika kanisa letu kuna utaratibu wa hizi kanda, kwa maana kanda za kihuduma. Hii huduma inaandaliwa na kanda ya Stopover. Na makanisa mengine wamezoea kuita jumuiya. Kwa hiyo imeandaliwa na jumuiya hii ya kanda ya Stopover. Kwa sisi kama kanisa tunashirikiana nao kwa ajili ya kuratibu hii kampeni ya upimaji wa masuala ya afya.
Mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James anatarajiwa kuzindua zoezi hilo la upimaji wa afya bure kwa wananchi litakalopambwa na burudani za wasanii wa Injili. Na kusiendelea kubaki nasi katika kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online. Langu jina ni Emmanuel Samuel.